Shalom wapendwa watoto wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni majira ya usiku, majira ya maombi. Basi tutakwenda kuomba majira haya usiku wa leo. Mahali pale popote pale ulipo, basi karibu, weka mkono wako kwenye kifua chako, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uketie mahali pa sifa, mahali palipoinuka, ninakushukuru kwa kuwa mwema sana wakati huu wa leo. Ninasema asante kwa mpendwa huyu ambaye ameweka mkono wake kwenye kifua. Haijalishi ni mapito gani ambayo anapitia, haijalishi ni changamoto gani ambayo anapitia, lakini wewe Bwana wajua vile anavyopitia. Baba, ukaguse moyo wake, Baba ukamtendee yaliyo mema juu ya maisha yake kuanzia sasa. Yamkini kuna hali ya kukata tamaa ikapate kumwachia kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Hali ya kujiona kwamba anashindwa ikapate kumwachia kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa iondoke juu yako uliyegusa kwenye kifua chako. Baba, ukaonekane juu yake ukimhudumia kuanzia sasa. Onekana ukiondoa zile changamoto zote anazopitia. Yamkini ni changamoto za kiuchumi, mahali pa biashara, kazi. Bwana Yesu ukaonekane juu yake, mwinue kiuchumi kuanzia sasa. Ninamtakasa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo usiku wa leo na majira haya. Baba, ukainue kipato chake kwenye biashara yake. Baba, ukainue kipato chake kwenye kazi yake. Baba, ukamwinue kiuchumi, pia ukampe afya njema ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini yupo pia mpendwa ambaye anasumbuliwa na magonjwa. Embo mwamini Bwana Yesu anakwenda kutenda muujiza majira haya usiku wa leo. Gusa hilo eneo ambalo linakusumbua na Yesu Kristo atakuponya muda huu kupitia maombi haya. Baba, onekana juu ya mpendwa huyu ambaye amegusa eneo ambalo lamsumbua. Haijalishi ni mahali gani ambapo panatesa juu ya mwili wake, uwe ni ugonjwa ambao wa mkubwa ama mdogo, Yesu Kristo ukamponye muda huu kuanzia sasa. Maumivu ya aina yoyote kwenye kifua, kwenye kichwa, kwenye mgongo, kwenye miguu, haijalishi ni maumivu ya aina gani, kila vimbe ndani ya mwili wake na ziamuru ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Zimwachie kuanzia sasa. Hayo maumivu yoyote yaondoke sasa juu yako. Pokea uponyaji wa damu ya Yesu. Pokea uponyaji wa damu ya Yesu. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo usiku wa leo na majira haya, Bwana Yesu ukaonekane juu yake kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Yamkini yupo mtu ambaye anapitia changamoto ya ndoa ama mahusiano yoyote ya uchumba. Bwana Yesu kahusike, Bwana Yesu katende muujiza juu yake. Ninakwenda kinyume na hila zote na changamoto zote ambazo anapitia katika jina la Yesu Kristo Nazareti, zikaachie zikaondoke kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Changamoto kwenye mahusiano, changamoto kwenye mahusiano, na ziamuru sasa ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka kibali na mafanikio. Wewe binti ambaye unahitaji mume mwema, ukaolewe, ukafunga ndoa, harusi kwa jina la Yesu Kristo, ukampate mume aliye sahihi. Wewe binti pia ukampate mume aliye sahihi, na wewe kijana ukampate mke mwema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, onekana juu ya wapendwa hawa, ninadhifunika kwa damu ya Yesu Kristo ndoa zao, changamoto yoyote zipate nafasi. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa umetenda. Amen. Majina naitwa John Salim. Asante.